Mtazamaji wa Chemba Talk Show, nikwambie tu kwamba leo tumekutana hapa katika eneo hili la Social Hall kwa ajili ya kupata elimu ya mabadiliko ya kodi na TRA, na leo wamezungumza mengi, na moja kwa moja Chemba Talk Show tulikuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kinachotokea watu wanakipata. Je, wamezungumza nini wafanyabiashara? Lakini mwisho maafisa wa TRA nao wamezungumza nini?
Naitwa Debora Protas Kihendo, ni mkazi wa Singida. Elimu iliyotolewa leo na TRA ni elimu nzuri na pia itatusaidia sana sisi wafanyabiashara kujua ni kwamba hizi kodi tunazolipa zinatumika kwenye nini na ni kwa nini tulipe kodi na tunatakiwa tulipe kodi pia bila kufosiwa. Ni kwamba ni elimu inayolenga kumwelimisha mfanyabiashara aweze kutoa kodi bila kufosiwa na ajue kodi anayoilipa ni kwa ajili ya nini. Na pia tumejua tuna faida nyingi ambazo leo tumepata kutokana na hii semina ya TRA. Ya kwanza ni kwamba kuna kodi ambazo tulikuwa hatujui tunalipa kwa ajili gani. Kwa mfano kodi ya pango tulikuwa hatujui kwamba kuna asilimia kadhaa zinatakiwa tumkate mwenye nyumba. Kwa hiyo tumejua pia leo, tumeelimishwa kuhusu hilo, tumejua kwamba kuna kodi inaenda serikalini moja kwa moja na kuna kodi ambayo tunatakiwa mwenye nyumba pia anatakiwa katu iende kwenye pia serikalini.
Kwa jina naitwa Juma Hussein Mbura, natoka Sabasaba Singida. Maoni yangu kuhusu elimu tulipata kuhusu mafunzo kutoka TRA ni mazuri, yatatusaidia sisi katika kufanya biashara zetu kwa ujuzi zaidi na kuongeza kipato. Eneo ambalo limetugusa kwa mfano, sasa hivi ukinunua chombo au ukaweza kununua hicho chombo kumpa mtu mwingine, lazima ufanye malipo ndani ya siku 30. Au kwa mfano wale wa biashara ndogo ndogo ambao walikuwa wanalipa kwa awamu, sasa hivi wanatakiwa angalau kwa mwaka mzima wao wamelipa hiyo hesabu kwa ujumla. Nawaambia waendelee kutoa elimu kwa wale wote ambao hawajaweza kufika ili waweze kupata elimu na kufanya kazi kwa vizuri zaidi katika biashara zao.
Kwa majina mimi naitwa Abduli Salum Noah, ni mtoa huduma wa chakula au mfanyabiashara wa chakula. Elimu hii ya mabadiliko ya ukusanyaji kodi inapelekea kuongeza mapato katika ukusanyaji kodi. Inaweza ikasaidia kwenye nyanja mbalimbali, kwa mfano afya, kwa inaenda kuleta chachu katika afya. Lakini pia inajenga uchumi kwa ujumla. Kwa mfano kama hao wenzetu wa bodaboda, nimeona pale wamesema kwamba kuanzia mwaka huu hawatolipa kodi. Kwa hiyo imekuwa ni vizuri wenyewe kuongeza kipato chao na kuendeleza maisha ya kawaida.
Mimi naitwa Mabruk Salum Ngui, ni mfanyabiashara ya gesti hapa mtaa wa Majengo. Baada ya semina hii, hakika kwanza mwanzoni, kwanza nilikuwa najiuliza TRA wanahusiana nini na masuala haya ya kutuita kuja kunani semina, lakini nimepata faida moja kubwa kuliko zingine. Moja, kumbe TRA wanapokusanya mapato ndio hizi zinazorudi zikaenda zikatengeneza barabara, kujenga mashule na mambo kadha wa kadha. Kumbe TRA wana mchango mkubwa kwenye nchi kwenye makusanyo ya mapato.